Ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza ukatana na notification kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata bwana, kama ilivyo ada au kawaida, kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena, nipende kukuomba tu tuzime macho na masikio kwa takriban dakika chache hizi tuweze kufahamishana kile ambacho tunacho kupitia meza yetu ama dawati letu la michezo la Talent Sport. Na tunaambiwa aliyewahi kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Swedi Nkwabi ameitaka bodi ya wakurugenzi ya klabu hiyo kushughulikia masuala yote ya muhimu ikiwemo kuhakikisha shilingi bilioni 20 zinawekwa kwenye akaunti. Nkwabi amesema Simba ndani ya uwanja haina shida kwa kuwa inakwenda vizuri. Kilichobaki ni kwa bodi inayoongozwa na Mohamed Dewji almaarufu jina la Mo ishughulikie mambo ya nje ya uwanja ambayo yanaonekana na mashabiki. Nkwabi aliyewahi kuwa mwenyekiti wa klabu hiyo aliyepata nafasi ya kuiongoza Simba kwa muda mfupi kisha baadaye akaamua kujiondoa kwenye nafasi hiyo kwa kile kilichodaiwa kuwa na mgogoro na wa chini kwa chini na Mo. Akizungumzia ishu hiyo, Nkwabi alisema ipo haja ya bodi ya wakurugenzi ya Simba kushughulikia masuala ambayo yapo nje ya uwanja yanayoonekana kwa mashabiki wanachama, huku akisisitiza kuwa moja ya vitu vya msingi ni kuhakikisha ile shilingi bilioni 20 aliyoahidi Mo inawekwa kwenye akaunti kama ambavyo mwekezaji huyo aliweza kuahidi. Nukuu, anasema Simba haina shida ndani ya uwanja, kama matokeo inapata na ina wachezaji wazuri. Kwa sasa sipo kwenye uongozi wa klabu hiyo, lakini nazungumza kama mwanachama na mwana Simba. Niombe bodi ya wakurugenzi kuhakikisha inashughulikia masuala mbalimbali yatakayojenga klabu nje ya uwanja, ikiwemo shilingi bilioni 20 kuwekwa kwenye akaunti ya klabu kama ambavyo Mo aliahidi wakati anataka uwekezaji. Ndivyo alivyoweza kusema Nkwabi. Suala hilo la shilingi bilioni 20 liliungwa mkono na mwenyekiti wa zamani wa klabu hiyo Ismail Aden Rage, ambaye naye alipoulizwa alisema kama kweli Mo hajaweka hizo katika fixed account ya klabu anatakiwa ama atakuwa amefanya makosa, kwa sababu ni kitu ambacho aliahidi na wanasimba wanatakiwa kuona hilo linatekelezwa. Watu wa Simba pia hawatakiwi kukaa kimya, semeni ukweli kama mnaona mambo hayaendi vizuri. Kupitia gazeti la Champions lilimfuata kaimu mwenyekiti wa Simba Mwina Kaduguda ili azungumzie ishu hiyo ya shilingi bilioni 20, ambapo alijibu kwa hayo, anasema hayo mambo wala sisi hayatusumbui. Tunachoangalia ni kufikia malengo na kuyafikia mabadiliko ya kiuendeshaji. Kuhusu bilioni 20 kwa kifupi, kwa kifupi tu zilishawekwa kwenye akaunti na bado hazijaanza kutumika. Bwana, namna hiyo. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Ni habari tu za michezo mbalimbali zinazojiri kunako viwanja mbalimbali vya michezo vya kitaifa hadi kadhalika vya kimataifa. Basi nikushukuru kwa takriban dakika chache hizi kuniazima macho na masikio kufahamu kile ambacho nimeweza kukuandalia. Basi kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia usikae mbali, tano notification, gusa kialama cha kikengele hicho, nikimaanisha taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Niseme sina la ziada, hakikisha una like, share, comment ili uwe wa kwanza pia kutoa mchango wako katika habari zetu. Sina la ziada.